Sasa bana, unajua yaani kuna watu wamekaa kazi kufuatilia mambo ya wenzao. Kuna watu wanasema eti oh, Kuchikuchi umekaliwa kichwani unampikia. Hivi kuna mtu aliyempikia hata mke wake eti Magdalena.
Yaani wale.
Alafu kazi kila siku wananiuliza hivi, haya mama.
Hebu lamba kwanza.
Utalambishwa namna gani kama hujawahi kumpikia mwenzako? Kuna watu wananiuliza, mbona nyinyi mnadumu tu, mnadumu tu. Baba, vitu kama hivyo ukimfanyia mama, ai, hakuna. Yaani hapa niko jikoni. Na hapa jikoni tuna namna tunaandaa cha mchana. Tunataka tuhakikishe kila kitu.
Kwanza wanajua vyakula vizuri, wanajua ni nini?
Hivi ni vitu na sisi tunakulaga vitu vya asili. Vitu vya asili.
Mm.
Hamna namna sijui unasema sijui nini na nini. Angalia mavitu. Angalia mwanamke ataondoka kweli. Yaani kwa akili yako.
Naenda wapi?
Unaenda kufanya nini huko unakwenda? Ndio Magdalena sasa.
Mume wangu, mimi leo nataka unitengenezee juisi ya ukwaju na unipikie ugali.
Ndio mama. Ndio. Mama, naomba ukakae pale kwenye kochi na kutengenezea kila kitu mama. Yaani kila kitu mama.
Niko hapa.
Enjoy. Wewe tulia. Tulia. Yaani sio kwamba katika hali ya kawaida kwamba Magdalena mimi nimemuoa Magdalena tu. Lakini hata Magdalena amenioa mimi.
Tumeoana.
Tumeoana. Hii ndio maisha ya kuoana. Lakini kama wewe umemuoa mke wako hapa atateseka. Lakini kama mmeoana, aise mnatoboa.
Ngoja mume wangu. Ngoja mume wangu nikusaidie ili uweze kunipikia vizuri.
Ndio. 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 Sasa hapa tufanye sawa.
Mhm. Ngoja.
Ndio mama. Hapa ni super. Hapa ni super, hapa sasa ni super. Hapa bana. Na unataka niingie jikoni Kuchikuchi nifanye wasije wakatuma watu wengine, watu wana chuki sana, wasije wakatokea sumu. Wakitupikia watu wengine watatokea sumu. Hapa hii ni sasa, ngoja nikuonyeshe hapa.
Kamata hii baba.
Kaa pale mama, kaa pale. Kaa pale nikuonyeshe namna navyoweka vitu sawa hapa. Nimechukua mkasi tena. Ngoja nikuonyeshe namna ninavyoweka vitu hapa. Nikuchanganyie vitu hapa. Mambo yakae mkao. Weka hapo mama, enjoy. Lamba tena, lamba tena.
Imeisha.
Imeisha, nitakuletea mama sio. Weka hapa, hii hapa mama. Lamba sukari.
Nimalize.
Kula sukari, kula sukari mama, kula sukari. Kula sukari.
Watakuja kusema na mimba.
Kula, acha waseme. Kwani tunaoana kwa ajili ya nini? Sasa ndoa ni ngumu sana. Yaani katika kitu kigumu Magdalena ni ndoa mama. Yaani katika hali ya kawaida unaona ndoa ni kama hii, unaona hii ni chumvi na hii ni sukari. Sasa katika hali ya kawaida ndoa ilivyo ngumu inatakiwa mwanaume usimame kama mwanaume, unabadilisha vitu. Umeelewa eh? Ile chumvi unapeleka kwa mke wako, alafu sukari unakaa nayo wewe. Yaani iko namna hii. Yaani eka chumvi hapo mama, eka chumvi hapo, eka chumvi hapo. Eka chumvi hapo, yes. Eka chumvi hapo eh. Sasa kuna muda mwingine mke unaona sasa eh? Hii ni sukari na hii ni chumvi. Umeelewa? Sasa ndoa iko namna hii. Unaona hii, yani hakikisha mke wako unampa sukari kila muda. Umeelewa? Kama hapa unampa sukari. Umeelewa eh? Sasa ukilamba sukari, sasa kuna muda mke wako na yeye inatakiwa na yeye akupe sukari. Unalamba kidogo. Ila sasa kwa sisi wanaume kuna muda unakutana na chumvi kidogo. Umeelewa? Angalia. Kuna muda kidogo unakutana na chumvi kidogo ukiwa mwanaume unavumilia, lakini mke wako unampa sukari. Chumvi kwa mwanamke isiende, isiende, isiende. Yaani mwanamke asipate chumvi. Hawa analamba tu sukari muda. Unaona? Huyo ni mwanamke wako. Mwanaume na mimi nikilamba sukari kidogo, nikilamba kidogo tu nakutana na chumvi kidogo.
Mm.
Kuna mambo yanakuwa magumu.
Mm.
Kuna mambo yanakuwa magumu kidogo. Hivyo ndivyo ndoa inatakiwa iwe. Imeenda.